Ni katika kuhakikisha kwamba tunatenga asilimia 30 ya bajeti ya maendeleo kila mwaka kwa ajili ya kutoa upendeleo kwa makundi maalum ikiwepo vijana, wazee, wanawake na wenye uhitaji maalum. Katika muktadha huu tunatoa wito sasa kwa haya makundi maalum kujitokeza kwamba kuhakikisha pia wanashiriki katika utekelezaji wa miradi mikubwa. Tathmini yetu inaonyesha kwamba pamoja na uwepo na fursa hii ya utekelezaji wa miradi mahususi ambayo imetengwa kwa ajili ya wazawa hasa makundi maalum, lakini ushiriki wao umekuwa ni mdogo. Hivyo tunatoa wito kwa makundi haya kutumia fursa hii katika kuinua uchumi wao, lakini pia na uchumi wa taifa. Pia katika muktadha huo huo, serikali imeboresha sheria na kanuni za manunuzi ili kwamba miradi yote yenye thamani ya chini ya bilioni 50 inatekelezwa na wazawa. Hii ni kutokea miradi ambayo ilikuwa na thamani ya bilioni 10 ambao ndio ulikuwa wigo wa awali kabla serikali haijabadilisha sheria. Lakini kwa kubadilisha sheria hii sasa imeongezwa wigo wa miradi ambayo imetengwa ni mahususi itakuwa inatekelezwa na wazawa sasa kufikia shilingi bilioni 50. Kama mnavyokumbuka, kati ya mwaka 2023 na mwaka 2024 nchi yetu ilikumbwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Kufuatia hali hiyo, serikali ilitenga fedha kuhakikisha kwamba inarejesha miundombinu ambayo ilikuwa imeathiriwa, kuirejesha pamoja na kuimarisha, kurudisha katika hali yake, kuirejesha lakini pia na kuimarisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madhara yaliyokuwa yametokana wakati wa mvua na El Nino basi yanarekebishwa na kutatuliwa.